Na bila shaka anajulikana kama Avon Dido ambaye anafanya mziki mzuri. Nimependa mashairi jinsi ulivyoyapanga. Ukiangalia mashairi jinsi yalivyo, ni kama unajua unafanya nini, unajua unataka nini katika mziki. Labda pengine tueleze kwa kifupi tu Avon Dido ni nani na safari yake ya mziki imeanzia wakati gani?
Avon Dido ni msanii ambaye ana ambition ya kukuwa msanii mkubwa katika hii country na pia katika continent ya Africa. Avon Dido alianza kuimba akiwa high school back then in Embu, and then I ventured into it also while in campus, Moi University, Eldoret, yeah.
Na labda pengine nini kilikusukuma kwamba uamini una kipaji cha mziki?
Mziki mwanzo ni wale watu ambao nimekuwa nikiwasikiza kama vile Otile Brown, Willy Paul, pia Diamond Platnumz. Na pia nikiwa high school I had a friend who used to sing, alikuwa anaitwa Young D. I used to inspire me a lot, akiandika pia mimi najaribu kuandika. Alafu pia nikijaribu kuimba watu walikuwa na appreciate, wananiambia Avon, by the way unaweza kaimba. Ndo hivyo hivyo nikaanza kuimba sasa.
Naam, ni tasnia ambayo ukiwa mzuri unakuwa mzuri zaidi, lakini tasnia kwamba usipokuwa mzuri au uwe mzuri, maanisha kwamba ushindani uko juu zaidi.
Kweli.
Tangu uanze na mahali mpaka ulipofika, unadhani kwamba ni vitu gani ambao ungehitaji kutoka kwa Wakenya ambao wanasikiliza muziki yako ama kwa baadhi ya wasanii ambao washatangulia ili kufanya wewe utimize yale malengo ambayo uko nayo katika sanaa hii?
Yeah. Mwanzo kabisa Wakenya wengi huwa wamekuwa wakisema sanaa yetu huwa kuna vile iko chini, especially kwa muziki unapata a lot of complaints. And the challenges ambazo zimekuwa, I think zimeweza kunitayarisha kabisa kwa sasa. Najua kile ambacho wanataka, najua vile naweza nikaandika vibe ambayo itawabamba. So nimekuwa nikifocus kwa hiyo, so najua niko tayari kabisa. Kwa Kenya mi naomba support. Tukitoa nyimbo ingia pale YouTube, TikTok, promote na sisi pamoja, post, comment, repost I mean, and share. Najua itakuwa sawa wakisupport, yeah.
Itakuwa sawa na social media handles zako, pengine kwa mtu ambaye anakuona leo hii na angependa aanze kukupa support tu kwa kukufollow ili afuatilie kazi zako, inakuwa ni gani?
Social media platform zote, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, jina ni Avon Dido, Avondido. Platform zote, ukiangalia pale utanipata.
Naam. Kwa kumalizia, kabla nikuache uende kuwatumbuiza wanaotizama, ni kwamba katika mziki lazima uweze kujua kama mimi ni mzuri kwa staili hii.
Yeah.
Na kuna wale watu wengine ambao anakuwa anaweza kuingia katika dunia yoyote ya genre yote na akafanya vitu vikali. Wewe ni mtu ambaye umejipangaje katika huu ulimwengu? Maana lazima una niche fulani ambao watu wanajua nikitaka mambo fulani hapa nikimpata huyu najua nisharidhika.
Kweli. Strength yangu kabisa ni Zouk, ila pia naweza nikafanya pure Afro ama R&B kabisa, but Zouk kabisa, bongo flavor, kwanza nyimbo za heartbreak. Mimi nikiumizwa vizuri naandika kabisa kwanza, na pia mapenzi.
Oh, kwa hiyo ni mambo ambayo umepitia.
Mengine nimepitia, mengine pia ni stories za my friends and social media stories and everything, yeah.
Inspiration. Naam. Ni nani ambaye labda pengine wewe ungetamani sana hapa Kenya kwamba kama nitabahatika siku moja nipige collab na huyu nitakuwa nimeweza kutimiza ndoto yangu? Ni nani ambaye?
Otile Brown, kama una watch, najua tutafanya, tukiweza ingia kwa track moja nitamaliza sana. Otile Brown, Willy Paul, pia Jovial nakutambua sana. Yeah. Kweli.
Kwa unaona kwamba katika staili yao ya uimbaji na uandishi wao mkikutana mnaweza fanya kitu kikubwa zaidi.
Kabisa, na kwanza ndo imefanya bado wako kwenye game. Vile ambavyo wanaimba imeweza kuwa put on a different scale na wasanii wengine. Yeah.
Sema sitaki mimi nikupoteze muda, waoneshe Wakenya ni kwa nini unastahili kuwa mahali ulipo. Sema kitu.